Yupo katika kukufuatilia matendo yako. Qurtubi akasema ay yarsudu amala kullu insan au kulli insan hatta yujazihi bihi, Allah anamfuatilia matendo ya kila mwanadamu mpaka aweze kumlipa. Maana yake ni kwamba Allah anafuatilia sala zako zote tano, atakulipa. Allah anafuatilia sala zako zile za sunna, atakulipa. Allah anafuatilia sadaka zako, atakulipa. Allah anafuatilia wema wako unaowafanyia wenzako, wamekuomba hawakukuomba, lakini wewe tu unataka radhi za Mwenyezi Mungu, Allah atakulipa. Ndio Allah akasema inna rabbaka, imeanza na adatu taukid, inna rabbaka, hakika ya Mola wako wewe mwanadamu, labil mirsadi, yupo katika kufuatilia matendo yako. Qurtubi akasema ayarsudu amala kulli insan hatta yujazihi bihi, Allah anafuatilia matendo ya kila mwanadamu mpaka aweze kumlipa. Kwa ina maana mwanadamu asije akajidanganya kwamba hichi anachokifanya kwamba Allah hamuoni. Farawa Dhahaka an Ibn Abbas qala, Imamu Dhahaka anasema inna ala jahannam sab'a qanatir, katika jahannam zipo kama hizi za kunyanyulia mizigo mikubwa hizi makreni yani. Katika jahannam sab'a qanatir, katika jahannam kuna daraja saba, tuseme zipo daraja saba. Yusalu linsanu inda awwali qantaratin anil iman, akipita daraja ya kwanza tu, akipita daraja ya kwanza, kwa sababu ili twende peponi tutapita juu ya jahannam. Njia ya kwenda peponi ipo jahannam, sio pembeni wala chini. Peponi ili twende pepo, pepo iko upande wa pili. Kwa hiyo tutatokea upande huu wa upande huu. Sasa ili uende peponi zimewekwa njia saba ziko juu ya jahannam. Sasa anasema yusal Imam Abdullah ibn Abbas sahabiyun jalil radhiyallahu anhuma anasema yusalu linsanu inda awwali qantaratin anil iman, ataulizwa mwanadamu kwenye daraja ya kwanza kuhusu imani yake. Fa in jaa bihi taman jaza ila alqantarati thaniya, kama akifika pale imani yake imetimia, basi atakwenda kwenye daraja ya pili, hajafika peponi hapo. Thumma yusalu ani salati, daraja ya pili ataulizwa swala zake tano. Hataulizwa swala za sunna, ataulizwa swala zake tano: adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, alfajiri ataulizwa, au Ijumaa ataulizwa. Fa in jaa biha, kama akionekana swala zake alisali na zimetimia, jaza ila thalithati, atakwenda kwenye daraja ya tatu. Thumma yusalu ani zaka, ataulizwa kuhusu zaka yake. Alifanya biashara akafikia kiwango, je, alifanya mahesabu? Alifanya mahesabu? Na kama alifanya mahesabu aliyagawa kwa nane, kwa sababu mafungu ya zaka wale wenye stahili kupewa zaka wapo wanane. Je, aligawa? Fa in jaa biha, kama alifanya mahesabu na zaka alitoa, jaza ila rabia, anakwenda kwenye daraja la pili, hajafika peponi hapo. Thumma yusalu an siyami shahri Ramadan, kisha ataulizwa. Si kama wakati mwingine ukifika pahala unaomba kitambulisho, hebu onyesha pasipoti yako ama onyesha kadi yako. Kwa mfano airport kule unaambiwa hebu onyesha unakwenda ndege gani, unakwenda nchi gani, unaonyeshwa. Kisha mtu ataulizwa funga ya Ramadhan. Fa in jaa bihi jaza ila alkhamisa, kama atakuja nayo alionekana alifunga Ramadhan, basi ataambiwa aende mpaka daraja ya tano. Thumma yusalu anil haji wal umra, kisha ataulizwa kuhusu hija na umra. Je, ulikwenda kuhiji? Ulikwenda kuhiji? Manake hija unaanza umra ndio unafanya haji, lakini ataulizwa sawa. Sasa mtu amekufa bila kuhiji, Muislamu, fanya biashara, mwanamume mwanamke, hajahiji, Na uwezo anao, na ni Muislamu na ana akili timamu, na biashara zake zinakwenda, na pale katika nchi yake kuna amani, na kule anakokwenda kuna amani. Hakwenda kuhiji, maanake kuna watu wengine mpaka wanahijiwa. Ndio unasikia wanasema bana, nataka tukamhijie babangu bana, dola ngapi? Baba alikuwa na uwezo. Hawa ni warithi, mali aliyoiacha wamegawana, wanamchangia. Na inawezekana watoto wenyewe wengine wakasema mimi sitoi bana. Watoto wengine wanasema mimi sitoi. Baba bana alikuwa nazo mwenyewe bana, mimi si zangu. Na ni kweli ni zake. Ni zake. Na ndio maana Mtume siku moja aliwauliza masahaba, ayyukum malu warithi ahabbu ilayhi min malihi, ni yupi kati yenu mali ya mrithi wake anaipenda kuliko mali yake? Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilayhi, hakuna mtu yoyote kati yetu isipokuwa mali yake anaipenda. Mtume akamwambia, maluhu, mtu mali yake, ma ni ile ambayo qaddama, aliyotanguliza katika njia za kheri, ile ndio mali yake. Si mnaona kwa mfano huyu aliyetunulia ili zulia, sawa? Hii mali hili zulia, warithi hawapati hata harufu, ni ya yule aliyotoa sadaka. Naona yule tununulia ma AC haya, sawa? 1 2 3 4, ma AC manne ametununulia, eh? Bado nadhani kuna mengine manne yatafungwa tena, yatakuwa manane. Sasa watu wenye ugonjwa wa ngiri humu ndani sijui wataswali vipi. Kama una ngiri itabidi uswali pale kwenye jua. Umesikia Sheikh? Utaswali juani pale. Sasa huyu amechukua, hebu fikiria haya madude mamilioni, karibuni milioni 10 na sawa, pamoja na ufundi inawezekana imefika 15 au inaweza kafika 20, lakini amechukua milioni 20 mwanamume huyu au ni mwanamke, amempa Allah. Hapa warithi hawapati chochote, hii ndio mali yake. Watu kama hawa tuombee kwa Mwenyezi Mungu biashara zao zifunguke, ziende vizuri. Watu kama hawa ni watu wa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa jamani, watu kama hawa sawa, watu wanataka kheri. Haya, sadaka nyingine inamwagika ya maji hapo, chezea bana, watu wanamtaka Allah. Sheikh, unacheka bana, yani maji sawa, maji ambayo wallahi kuna watu wengine hana uwezo wa kununua maji haya, sawa, lakini amemnywesha mwenzake, amemuongezea energy ndani ya mwili wake, anapata kuishi vizuri kwa sababu ya maji. Qur'ani inasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, nimeweka katika maji. Allah anasema nimeweka katika maji kila kitu ambacho ni uhai kwa mwanadamu, maji. Na ndio maana unapofika hospitali siku nyingine umekwenda kulazwa, kitu cha kwanza wanakupiga nini? Drip ya maji. Tumeelewana vizuri? Sasa tunazungumzia habari ya kheri, sadaka. Haya yameingia makatoni ya maji haya. Yaani kuna mtu ameamua kusema ya Rabbi, chukua hiyo. Ujumbe umefika huko, chukua hiyo. Waislamu tubadilike. Huyu analeta maji, huyu analeta zulia, huyu analeta soda, huyu analeta sijui nini, huyu naye ananunua umeme, huyu ananunua feni, huyu ananunua nini, huyu naye anamwangalia imamu, huyu naye anamwangalia muadhini, huyu naye anaangalia usafi, huyu naye anamwangalia shekhe. Angalia, kuna mtu mwingine ametuwekea mashine hapo nje ya maji ya kunywa safi salama, au sio shekhe? Sawa, tena maji ya baridi safi salama, yamechujwa na mashine. Yani anamwambia Allah, chukua hiyo, sawa, chukua hiyo. Tumeelewana ndugu zangu? Sasa Allah anasema inna rabbaka labil mirsad. Sasa huyu anafika anaulizwa kuhusu haji. Ndugu zangu, niwaombe wale matajiri ambao hawajahiji Waislamu. Kuna matajiri wafanyabiashara wanawake na wanamume hawajahiji na hawana habari na hija. Yaani anaona kama anapoteza muda. Subhanallah, anaona anapoteza muda. Lakini niwakumbushe aya katika surati Luqman. Allah anasema wama tadri nafsun madha wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, mwanadamu hajui atafia wapi. Tumeelewana vizuri? Mwanadamu hajui atafia wapi na hajui anakufa lini. Sasa wewe ndugu yangu unakufa, hujawahi kuhiji na ulimiliki pesa za kwenda na kurudi na shughuli zako zinaendelea, utamwambia nini Mwenyezi Mungu? Angalia kuhusu umra.
Kuna Waislamu hawana habari na umra, hawana habari na umra, sawa. Na umra bei yake ni ya chini sana, sawa. Na kuna wengine wameshakwenda umra, lakini wapelekeni maimamu wenu umra. Huna uwezo, yani kumpeleka hija itakuwa ni ghali, sawa, hamna tatizo, basi umra, sawa. Anakaa Maka siku 5, Madina siku 5. Wapelekeni maimamu wenu wawili, watatu, wanne, watano, naambia bwana nendeni, sawa sawa. Tawachia na 200 200 ya kuacha nyumbani inatosha. Haya, huyu bwana ameshafika sasa, ataulizwa kuhusu funga ya Ramadhani. Fa in jaa bihi jaza ila alkhamisa, anakwenda katika ya tano, kisha ataulizwa kuhusu haji. Fa in jaa bihima, kisha kama ataulizwa atakwenda kwenye sadisa. Thumma yusalu an silati rahimi, kisha ataulizwa kuhusu udugu, udugu, ubabani, umamani. Ndugu zangu Waislamu na watakaonifuatilia, wanaonifuatilia sasa hivi kupitia Darsa TV, wallahi ni mtihani hivi sasa duniani, ndugu hatupendani. Sidhani kama kuna familia imesalimika kama ndugu wanaelewana vizuri. Ni mtihani mkubwa mno. Haya tunayajua mashehe, mpaka hata kwa sisi mashehe wenyewe unakuta ni ugomvi kwenye familia, chuki. Yani mimi ninaweza nikawa na rafiki yangu, sawa, akawa ananisikia, ananipenda sana na nina shida akanisaidia kuliko hata ndugu wa kuzaliwa. Ni kweli jamani, si kweli? Hivi sasa kuna kesi kubwa, ndugu hawaelewani, na kuna ndugu wengine mpaka wamefikia pahala wanarogana, ndugu hawasemezani. Ambia kama yule anakuja kwenye harusi mimi siji, na kweli haji. Kama yule anaswali mpaka hata katika msikiti, katika safu, kuna wengine tunakimbiana kwenye safu, amemuona ndugu yake damu, lakini yuko tayari aswali pamoja na huyu bwana, rafiki yake sana sana sana, lakini ndugu yake damu hataki kuswali naye. Kwa hiyo tutaulizwa kuhusu udugu, ndugu zangu. Katika moja ya faida ya kuunga udugu, kuunga udugu, kusaidia udugu ni miongoni mwa sababu za kuongezewa umri na ni miongoni mwa sababu za kuongezewa kipato. Kwa hiyo ndugu zangu, hili ni tatizo kubwa sana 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 sana, hatuelewani. Hivi ninayazungumza hapa majumbani huko watu wanasemana, unaona hapo. Na inawezekana kuna wengine sasa hivi wanatumiana message, msikilize shekhe huyo, ah bwana, mimi sitaki, mimi sisemi na wewe, mimi sitaki kusema na wewe. Na kuna mwingine anasema mimi kusema na wewe. Mwingine anakuambia labda nigeuke panya. Kwa kule kwetu Kigoma mtu anasema mimi kukusamehe wewe, nywele ziote hapa. Sasa hapa nywele zinaota? Hazioti nywele. Maana yake ni kwamba atakusamehe, hakusamehe? Hakusamehe huyu mtu. Tumeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, silatur rahim. Kwa hiyo tutaulizwa, babako mdogo vipi, ami yako, halo yako, anti yako, sijui nani, babu yako, bibi yako, sijui nyanya, sijui nani, vipi? Tutaulizwa. Fa in jaa biha, kama atakuja kwamba udugu aliufanyia vizuri, jaza ila sabia, atakwenda mpaka kwenye nini? Daraja ya sehemu ya saba. Sasa ndugu zangu hapa, wakati mwingine wewe unaweza kuwa ndugu yako umeshamsamehe, umemuomba radhi, na kupitia labda umemwambia Sheikh Salim, mwambie anisaidie, anisamehe bana. Bana amesema msamehe bana, anasema mimi wallahi, mimi yule Sheikh Salim nakuheshimu, yule mimi simsamehe. Sasa ina maana sasa kwanza huyu aliyopo anayeingizwa hapa katikati Sheikh Salim ana fadhila kubwa sana sana sana, kwa sababu anawaunganisha watu ambao ni thawabu kubwa mno. Sasa yule ambaye amesema amesamehe kwa Mwenyezi Mungu hana dhambi, akifika hapa anapita zake. Mtume akasema, Abdullah ibn Abbas anasema thumma yusalu anil madhalim, kisha mwanadamu, kila mwanadamu ataulizwa kutokana na dhulma, haki za watu, anil madhalim.
Wayunadi munadin, kisha atatoa tangazo, mtoa tangazo siku ya Kiyama. Ala, sikilizeni wanadamu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Waarabu, Wazungu, Wahindi, Wamatumbi, Wachaga, Wachina, si Wanyamwezi, wanani, Waha, ala, sikilizeni. Man kanat lahu madhlama falyati, yule ambaye aliyedhulumiwa aje, yule ambaye aliyedhulumiwa aje. Fayaktasu linnasi minhu, pale watu watalipwa. Wayaktasu lahu minan nas, fadhalika qawluhu ta'ala inna rabbaka labil mirsad. Ndio maana baada ya kutokea haya, ukienda katika surat Naba, ya laitani kuntu turaba, ataletwa beberu na mbuzi. Si beberu huyu, mbuzi alipigwa mapembe na beberu, huyu mbuzi atampiga huyu beberu, beberu kwishilia pale tayari. Kwa hiyo wanyama, chui anavyomfukuza mbaa, sio anavyomfukuza nani, kunguru anavyowaonea vifaranga, kifaranga kitakwenda kumtia adabu kunguru, sijui nini, siku ya Kiyama. Sawa. Sasa baada ya hapo, wanyama wote na wadudu na ndege, ya laitani kuntu turaba, wao watabadilishwa kuwa mchanga. Tabakia sisi viumbe wawili, majini na wanadamu. Majini na wanadamu. Umewafanyia nini? Umemdhulumu, umemkosea, umempiga, umemfanyia uchawi. Ya Rabbi, huyu mimi alituma uchawi na uchawi ule ukanikosa, nikajeruhiwa. Yule bwana mchawi inajulikana pale pale mbele, shekhe anajulikana. Kumbe alikuwa mwanga huyu. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku ambayo ile ardhi itasema huyu siku anautengeneza uchawi kwa ajili ya fulani, aliutengeneza juu yangu. Sijui ujumbe umekwenda huo. Huyu alikuja kuanga juu ya ardhi ya huyu bwana, huyu alimfanyia dawa huyu dada, huyu ni mke mwenza, huyu alimfanyia mke mwenza aachike huyu mama alikuwa anapeleka anarusha vichwa vya nazi, sijui vitu gani, siku ile. Lakini wanyama wote wako salama. Ya laitani kuntu turaba, mwanadamu atatamani bora ningekuwa mchanga, bora ningekuwa mchanga. Sasa hapa baada ya kuwa sasa watu wameulizwa, qala Sufyanu Thauri, Imamu Sufyanu Thauri rahimahullah anasema labil mirsad yani jahannam alaiha thalathu qanatir qantaratu fiha arrahim wa qantaratu fiha alamana wa qantaratu fiha rabbu tabaraka wa taala. Watu kuna sehemu tatu tena zitagawanywa, watu tutakwenda kuulizwa kuhusu udugu, tutakwenda kuulizwa kuhusu amana tulizokabidhiwa. Nilikabidhiwa mimi amana nikafanya khiana, ama tulimfanyia uovu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qultu, Qurtubi akasema ay hikmatuhu wa iradatuhu wa amruhu. Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema inna rabbaka labil mirsad? Qurtubi akasema wallahu a'lam, Allah ndiye anayejua. Lakini Ibn Abbas akasema aidan labil mirsad yasma'u wa yara, Mungu anaona, yani Mungu anasikia. Kwa mfano hivi ninaongea, Allah ananisikia, hata nisipoongea ya kifuani ananisikia. Wayara, Allah anaona. Chukua kamera za dunia nzima, chukua kamera za Iran, za Marekani, za Israel, Korea Kusini, Korea Kaskazini, chukua nini, hawa wao wanajiona wao kwa wao, sawa, kwa sababu wao ni waovu, lakini zile kamera hazimuoni malaika hata mmoja. Mmepata kumsikia hata kuna Marekani amesema amemuona malaika, Mkorea amepata kumuona malaika, hawa wa Korea sijui Warusi sijui wa Fursi au wa Irani wamepata kumuona malakul maut? Hawezi kumuona. Lakini Allah, Abdullah ibn Abbas anasema yasma'u wa yara, Allah anasikia kinachoongelewa, wa yara, na anaona wale wanavyoongea.
Sisi hapa sote tunaonana hapa, sisi sote tunaonana, lakini nikwambieni humu ndani wamo malaika na hatuwaoni na wanaongea. Kuna malaika ambao wanatusubiri tusali salatul isha ambao wameteremka al-asri, hawa malaika. Na sisi tutasali salatul isha hapa inshallah, tunapata fadhila za kusali nusu usiku. Na Allah akikujalia ukapambana, maanake kusali salatul fajri ni jihadi. Jamani, mnajua salatul fajri ni jihadi? Naam. Salatul fajri ni jihadi. Ni jihadi, yani ni jihadi ambayo hutoi damu, lakini unapambana na kiumbe ambaye ni jeuri kwa Mwenyezi Mungu, lakini unasema mimi nitaamka. Sawa, unaona umezidiwa, umezidiwa, nitaamka hivyo hivyo, unayavamia maji, unatawadha, piga mswaki, unatawadha, unaelekea msikitini. Inna rabbaka labil mirsad. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni yale ambayo Mwenyezi Mungu anasema hakika mwanadamu Mwenyezi Mungu anamfuatilia matendo yake yote. Chukua mfano, mmemwona huyu ambaye ametuletea maji hapa, tangu ananunua maji kule, kabla ya kununua maji Allah alishamjua huyu aliyeleta sadaka ya maji kwamba huyu maji haya anayapeleka wapi na nia yake ni kufanya kheri. Kwa hiyo wale malaika wale kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun. Huyu Sufyanu Thauri aliulizwa, kaifa ta'lamu almalaika, malaika wanajuaje kwamba huyu anakwenda kufanya kheri? Akasema ikiwa mtu anakwenda kufanya kheri, kama anakwenda kufanya kheri akiwa barabarani anatoa harufu nzuri ya miski, anatoa harufu nzuri ya miski hata kama hajaoga karibuni siku mbili siku tatu, lakini wale malaika kwa hiyo wanakuwa wanamfuatilia, njoo huyu anakwenda kufanya kheri, mpaka wanafika pale kwenye ile kheri anaifanya. Lakini kama anakwenda kufanya shari, anatoa harufu ya kinyesi, wanamfuatilia ili jamaa linatoa harufu ya kinyesi, kuna pahala linakwenda kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wale ambao wanaofanya madhambi wanatoa harufu ya mavi, wanachafua mazingira. Sawa. Inna rabbaka labil mirsad. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa ammal insan, ama huyu mwanadamu, fa ammal insan, huyu mwanadamu, al-alifu wal-lamu liljinsi, yani hakika mwanadamu, idha mabtalahu rabbuhu, Mola wake anapompa mtihani wa neema, akampa mtihani wa neema. Ndugu zangu, ukiwa na mali ni mtihani. Siku moja nilikuwa namsikiliza Sheikh wangu Sheikh Othamn Maalim, Allahu yahfadhu min kulli sharrin wa hasad min kulli dhalimin wa dhulm, akawa anasema ukiwa na hela mtihani, usipokuwa na hela mtihani, ukiwa na afya mtihani, usipokuwa na afya mtihani, ukiwa mfupi mtihani, usipokuwa mfupi kwa mrefu mtihani. Sawa. Ukiwa na cheo mtihani, usipokuwa na cheo mtihani, ukiwa na mali mtihani, usipokuwa na, yani ukiwa na hela mtihani, usipokuwa na hela mtihani, ukiwa tajiri mtihani, usipokuwa tajiri mtihani, ukiwa na mke mmoja mtihani, usipokuwa na mke mmoja ukawa na wake wawili mtihani, ukiwa na wake wawili mtihani, ukiwa na wake watatu mtihani. Sasa tunakimbilia wapi? Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu, hakika mwanadamu anapokuwa amefanyiwa mtihani, yani na Mola wake, kwa sababu Mungu kukupa utajiri ni mtihani, anakuangalia. Je, Allah akasema fa akramahu, akampa neema katika ule mtihani, wa naamahu, akamwongezea neema. Fayaqul, mwanadamu anasema rabbi, Mungu wangu, akraman, amenipa neema, amenitukuza, ameniheshimu. Na ndio maana yani sasa Mungu anakuangalia, je, unaweza ukamshukuru kwa zile neema? Sasa haya yote ni mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa amma al-insan, Qurtubi akasema yani al-kafira, anamaanisha kwamba kafiri.
Qala Ibn Abbas yuridu Utba ibn Rabi'a wa Aba Hudhaifa ibn al-Mughira. Aya ilishuka kwa sababu ya hawa Utba na Ibn Rabi'a na Aba Hudhaifa walikuwa na hela. Waqila Umayya ibn Khalaf, waqila Ubay ibn Khalaf, au wote walikuwa ni watu wenye nazo pale Makka. Idhama ibtalahu rabbu ay imtahanahu wakhtabarahu bin-ni'ma. Mungu akikupa neema na ukitaka kujua kwamba hapa tulipo tuko, mfano hapa tulipo, mfano apite mtu hapa agawe 50,000 50,000 hapa tuliopo tu hapa, darasa litakuwa na utulivu tena? Mnasemaje? Utulivu utakuwepo? Hiyo ni 50 tu hapo, 50 tu. Mtu mmoja alipata msaada kwa rafiki yake baada ya kuwa mambo yamembana sana, yamembana sana, ana kodi ya nyumba na ana matatizo mengine. Akaenda kwa rafiki yake akamwambia, bwana, ndugu yangu. Huyo rafiki yake mashallah, Allah amempa neema, Allah amuongezee. Akaambia, bwana, wamekuwa pamoja, makuzi ya aina moja, lakini ndivyo Mungu anamfanya, huyu anampa, huyu anamweka hapo. Sasa wewe ukitaka kujua kwamba neema ni mtihani, angalia bodaboda. Unajua bodaboda wote asilimia 90 na asilimia 100 bodaboda ni maskini. Sasa kama vile ana bodaboda amenunua kijichuma au kwenye vyombo kwenye maduka yale ya nini, kinapiga kama risasi pa, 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 ti, ta, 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 ti, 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 ti. Kama ni vile, je, huyu akiwa na gari itakuwaje? Sataua watu. Sasa ndio maana Mwenyezi Mungu kuna watu wengine ameshapanga kwamba huyu mpaka anakufa hata gari hapati, kwa sababu Mungu ameshamjua. Kuna watu wengine tu akiwa anakula mandi, pilau, angalia status atakavyojipiga, anaonyesha kama anatafuna nyama, anaonyesha nini. Sasa huyu ina maana ni mtu ambaye amezoea kula kahusu na maharage. Sasa anaonyesha watu kwamba sasa leo anakula nyama. Je, huyu akifululiza kula nyama mwaka mzima na pilau, si ataharibu mazingira? Sasa Mungu kuna wengine anatubana tu. Yaani kuna watu Allah ashajua kwamba huyu hata akiwa na mabilioni wala hamna neno. Angalieni matajiri tunawajua hapa Tanzania, Waislamu wenzetu. Kuna baadhi ya matajiri wakubwa humuoni hata kwenye status, humuoni kabisa, wala hajitokezi. Lakini tatizo sisi wenye milioni 1, Allahu Akbar, Ibilisi mwenyewe anapata taarifa, jamaa na hela huyo. Ibilisi mwenyewe anapata taarifa, jamaa na hela huyo, Ibilisi mwenyewe. Sasa yule bwana amekwenda kwa rafiki yake, akamwambia bwana nisaidie. Akamwambia bwana, hivi sasa ukweli mimi kazi zangu haziendi vizuri, lakini wewe ndugu yangu kwa pamoja, kitu kama nimpa kama milioni 2.5, nadhani milioni 3. Akampa ile hela, imemvuruga. Msikiti mmoja pale mjini umemvuruga, maeneo ya Kariakoo, yuko kwenye sehemu ya kuvalia viatu kama hapo, alikuwa anaihesabu ile hela namna hii mbele ya watu. Akatokea mtu ambaye anayemjua, anamjua, akamwambia bwana, salamu alaykum. Wa salam. Salama, lakini mbia salama tu. Akamwambia bwana, samahani kidogo. Akamshika mkono, akamwambia twenzetu huku ndani. Akamwambia shika viatu. Amekwenda naye akamwambia twende sehemu ile ya kutawadhia, ingiza hela mfukoni. Basi akasema bana, mimi na huyu jamaa mwenye ile hela akamwambia bana, mimi naingia chooni. Anaingia kwenye ule mlango wa choo, pale kwenye mlango wa choo ile hela anasikika anapiga takbir, takbir, Allahu akbar. Imemvuruga ile hela kwa sababu shida zake anaona zimetatuka. Takbir, Allahu akbar. Sasa siku nyingine kichwa kinajaa, ima ni furaha ama huzuni, ama una mambo yamekuzidia. Yani siku nyingine unaweza ukafanya vitu vya ajabu. Siku moja imenitokea mimi mwenyewe siku moja nilikuwa naingia hoteli kwenda kunywa chai restaurant. Kasema sasa kama shekhe kichwa kimejaa namna hii, aje mamume inakuwaje shekhe? Si hatari? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo siku nyingine kichwa kinajaa.
Sawa, labda una mazonge, una nini, inatokea namna hii. Sasa huyu ndio mwanadamu. Fayaqulu rabbi akraman, Mola wangu amenikirimu. Wa amma idha mabtalahu rabbuhu, ama Mola wake, au amma idha mabtalahu, Mwenyezi Mungu akimpa mtihani tena, faqadara alaihi rizqa, akabana kipato chake, kazi zikawa haziendi vizuri. Fayaqulu, asema ah, rabbi, huyu Mungu mwenyewe ahana. Ukweli Mungu hivi sasa hana habari na mimi. Mungu hana habari na mimi. Mungu nimekukosea nini sasa? Angalia kazi zangu, si ungeniambia tu. Wakati mwingine mtu anazungumza. Leo nimekutana na rafiki yangu mmoja barabarani Kariakoo, na kwenda kusali pale Manyema salatu al-asr. Hapa nilikuwa natoka Mtoro hapa, inakaribia al-asr, nikakutana naye anaongea peke yake. Nikamwambia salamu alaykum wa salam. Bwana salama. Sema unasemaje? Nikamwambia salama, mbona unaongea peke yako? Sema shekhe, yaache tu. Huyo kaondoka na kimbia anacheka. Kichwa kimejaa. Hivi ndivyo inavyokuwa. Sasa ndio maana hata makadhi, kwa wale wanaochukua kozi ya ukadhi katika vio vya ukadhi, kadhi kisheria anapokuwa ana hasira, ana mambo yamemvuruga, huwa haruhusiwi kuingia mahakamani kutoa hukumu. Anaweza akamhukumu mtu akatwe kichwa huyo, sababu kichwa kiko, akatwe pua huyo, anaweza kauza akatwe pua, nishaamua pua kata. Kwa hiyo fayaqulu rabbi, huwa anasema Mola wangu ahanan, amenidhalilisha. Sasa Allah anasema kalla, hapana. Haya yote sababu ni nini? La tukrimuna liyatima, hamuwathamini mayatima, hamuwajali mayatima. Baadhi ya misukosuko inatutokea katika maisha yetu, katika kazi zetu, hatuwajali mayatima. Sababu ya kwanza, Qur'ani inasema yatima ni nani? Yatima kwa wanadamu ni mtoto aliyefiwa na baba akiwa mdogo, huyo ndio yatima. Lakini akifiwa na mama siyo yatima. Kwa wanyama, kwa mfano kifaranga, akifa mama kifaranga ni yatima, akifa jogoo siyo yatima. Kwa hiyo kwa sisi wanadamu ni mtoto ambaye kwa umri kama ule pale, yule anakuweza akaitwa yatima, yani mtoto mdogo ambaye bado hajaweza kuendesha maisha yake. Kwa mfano chukua mtu kama mimi, baba mimi sina na mama sina, alafu inaingizwa katika orodha ya mayatima wenye kupewa sadaka na mimi najiingiza, huo uchimvi. Mimi yatima naye mimi sina baba, ni kweli baba sina, umri huo Wasemaje bwana? Hapana. Kalla bal la tukrimuna alyatim. Sawa. Qurtubi akasema kalla ay laysa al-amru kama yudhannu, sivyo kama wanavyodhaniwa, wanavyodhania, wanavyoamini hivyo. Sababu ya pili, wala tahadhuna ala ta'ami almiskin, wala hamsisitizani, hamhamasishani kuwalisha maskini. Maskini ni mtu ambaye hana kitu, tofauti na fakiri. Fakiri inawezekana ana buku mbili, ana shilingi 2000, 3000, lakini umaskini hana kitu kabisa. Ndugu zangu wa Kenya wanasema hana hata ndururu, hana hata ndururu. Wala tahadhuna ala ta'ami almiskin, wala hawasisitizani, hawahamasishani kuwalisha maskini. Ndugu zangu, tuwatafute watu wasiojiweza, tuwalishe. Sawa, imezungumzwa kumlisha, sio lazima umpelekee chakula chochote utakachompa, hata 2000 utayari umemlisha mtu. Sawa. Na utakapompa bana, hii ni chakula, ununue chakula tu, usinunue kitu. We kazi yako ni kutoa. Sawa. Inawezekana unamletea ile pesa, yeye ni zamu yake kununua umeme, nyumba ya kupanga. Jamani, si maskini ndugu zangu, tualishe maskini, tuangalie maskini kwanza. Tuanze katika familia. Familia, wakati mwingine unacho sawa, huna. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tulikumbuka hili. Sasa kuwalisha maskini, waangalieni wale ambao ni wahitaji.
Allah akasema wataakuluna turatha aklan lamma. Jambo lingine mitihani inawapata, mnakula mali za yatima ulaji wa haramu. Yani mtu anakula mali za yatima za watoto wa ndugu yake kabla hawajawa wakubwa, wakiwa katika umri ule, kiasi ambacho watakuja kupata story tu kwa jamaa, baba yenu aliacha hivi, aliacha hivi. Wataakuluna turatha, na mnakula mali za yatima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wataakuluna turatha, na mnakula mali za yatima aklan lamma, ulaji ambao ni mbaya sana. Aklan lamma ay shadidan, ulaji mkali sana. Maana yake ni kwamba umeachiwa mali za watoto wa ndugu yako, akuwa makini. Na siku nyingine kuna wengine wakitaka kula mali za watoto yatima, wa kwanza kumjengea bifu ni yule mjane, ni yule mjane au yule kizuka wa yule aliyefariki. Ni hatari ndugu zangu. Utamkuta mwanamke anajengewa bifu na mawifi zake. Mawifi, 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 muogopeni Mungu. Kumbukeni ndoa zenu kwanza kabla ya kuangalia ndoa ya kaka yenu. Acheni roho mbaya mawifi. Mawifi mmezidi roho mbaya, kiasi ambacho yani, na wengine mpaka wanafukuzwa ndani ya nyumba. Ana watoto wadogo kama wale, anakwenda wapi? Anaanza kutangatanga. Na ndio maana utakuta watu wanafikishana mpaka kwa mashekhe, na kuna wengine kwa mashekhe hawataki, anasema mimi kwa shekhe siendi, mimi nataka mahakamani. Jamani, katika Suratul Nisa sura ya 4 Allah ameweka mwongozo ugawaji wa mirathi. Watafuteni mashekhe wataalamu wa mirathi. Tunao mashekhe wengi mashaallah ambao ni wazuri wataalamu wa mirathi, lakini nani anahitaji kwenda kwa shekhe kupata mwongozo wa mirathi? Hakuna. Watu wanataka mali. Ndugu zangu, yule aliyetafuta mali amekufa, ameondoka na nini? Ameondoka na sanda na mafuta mazuri tu yale ya kupakao ya Kariakoo, sawa? Mafuta mazuri kutoka kwa Datu au Dato muuza sanda, basi ndio mafuta kaondoka nayo. Ameondoka na nini? Hajaondoka na kitu. Sasa sisi tuliobakia tunagombana, hatusemezani, tunarogana, sijui tunafanya mpaka kuna wengine ndugu hawasemezani kwa sababu ya mirathi, na kuna wengine anasema nyumba hii haiuzwi, midhali nipo hai nyumba hii haiuzwi, kila mtu kila mwezi atachukua chake. Kati ya nyinyi na Allah, nani anayejua zaidi? Allah ameshasema ikitokea igawanywe mirathi kisheria. Mpaka inatokea wale ambao ni warithi wanakufa, wanabakia watoto, wanamuogopa ba mdogo, wanamuogopa ba mkubwa, ama wanamuogopa shangazi. Sema nyumba haiuzwi, nishasema nyumba haiuzwi. Kwa nini hamuuzi nyumba? Mirathi jamani ni dhima, dhima. Haya mashaka tunayazungumza, unaweza baadaye wataona hicho kipindi watamind, lakini utakumbuka utakapokuwa roho yako inatoka. Innal ladhina ya'kuluna amwalan yatama dhulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Hakika ya wale ambao wanaokula mali za mayatima, wanakula mali za mayatima kwa dhulma, hakika wanakula moto katika moto wao, katika matumbo yao. Yani mtu anachukua kipande cha moto anameza. Wasayaslauna sa'ira, ni karibu sana hivi sasa wataingia katika moto. Jamani, jamani, mirathi zigawanywe, udugu uendelee, udugu uendelee. Watu wanafika pahala ni maadui, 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 mpaka wengine wanarogana, wanarogana. Unamkuta mtu yupo duniani, hayupo akhera, hayupo, yupo tu barabarani anatembea tu, sababu ya mirathi. Haya, wewe unaowakatalia wenzako, utabakia nazo? Hubaki nazo. Nini kinachotokea? Wallahi unakufa, unakufa na dhima. Allah anasema wataakuluna turatha aklan lamma watuhibbuna almala hubban jamma, na mnapenda mali sana sana sana. Allah subhanahu wa ta'ala asema kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka. Sikilizeni, kalla, Sivyo hivyo. Qurtubi akasema ai ma hakadha yanbaghi an yakuna al-amru, sivyo hivyo mnavyofanya. Idha dukkatil ardu dakkan dakka, siku ambayo ardhi itakapovunjwa vipande vipande. Tuishie aya ya 21 Suratul Fajri. Tutaangalia kesho ardhi itavunjwa namna gani. Hii ardhi ambayo tupo juu leo tunacheza, tumejenga ma swimming pool, tumejenga majumba yetu mazuri, sijui hivi na hivi, tunagombea mashamba, tunagombea ardhi, au tunagombea pasipoti. Huwezi kuingia huku mpaka uwe na pasipoti. Wengine wewe sio raia, sijui wengine hufai kufanya nini, wengine taka pasipoti, anaulizwa kwanza, wewe unataka pasipoti kwa sababu gani? Mwingine anaambia wewe unaishi hapa, wewe ni nani? Kalla, sivyo hivyo. Idha dukkatil ardu dakkan dakka, ardhi itakapovunjwa vipande vipande, itakapovunjwa vipande vipande. Fa inna fa'ala dhalika yandamu yawma tudakku al-ard, anayeyafanya haya atajuta siku ambayo ardhi itakapovunjwa vipande vipande. Tuishie aya ya 21 katika Suratu Alfajiri, tutaanzana nayo kesho insha Allah. Tunaishia aya 21 katika sura ya 89, ni hapo kesho insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Naam, kama kuna swali ahlan wa sahlan. Katika maswali ambayo nimeyapata, baadhi ya waumini wameuliza kwamba zile nyiradi zinazosomwa alfajiri ni nyiradi gani? Nikawajibu, nikaambia basi imetumwa message kupitia simu yangu, nikaambia basi nitawajibu nitakapokuwa darasani. Nikamwambia ni darasa gani? Nikamwambia msikiti ya Mwenye Mkuu. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, Mtume ametufundisha sallallahu alayhi wasallam katika salatul fajri. Mtume ametufundisha katika salatul fajri, tunapokuwa tumeswali tunafanyaje? Tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallama anatupa maelekezo. Itakapokuwa tayari umeshatoa salamu salatul fajri au salatul maghrib, tuko pamoja Waislamu? Umeshatoa salamu salatul fajri au salatul maghrib, nini unachotakiwa kufanya? Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile ulivyokaa, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Labda nitoe mfano nikiwa hapa, samani Mr. Cameraman, niangalie, si kwa mfano, si nimeshakaa hapa, mnaniona mkao niliokaa eh? Sawa, nipo tahiyatu hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mkao huu huu Mtume amesema kabla ya kubadilisha mkao, mkao huu huu nasema astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mara ngapi? Mara ngapi? Mara tatu. Kisha unasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta. Hapo sijamsalimia mtu kulia kushoto, sipeani mkono hapo. Hiyo ni maghribi au alfajiri. Kisha baada ya hapo nikishasoma na Ayatul Kursi, nasoma uradi huu sasa, ambazo wale walioniuliza wanisikilize. Nitasoma uradi huu kupitia DARSA TV, wananiangalia. Allahumma ajirni minan nar, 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 mara saba. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi katika Sunan Abi Daud, anasema ukisema Allahumma ajirni minan nar mara saba katika salatul fajri au salatul maghrib, kutiba lahu jiwaru minan nar, yule aliyosoma uradi huu anaandikiwa kibali kwamba huyu ameshalindwa na moto. Kwa ni kwamba ikitokea siku ile mtu amekufa au jioni ile ya magharibi au isha amekufa, basi tayari wale malaika wanamuona yule ana kibali kwamba huyu mwacheni, msimsogelee.
Ashapewa kibali tangu akiwa alileta uradi ule, Allahumma ajirni minan nar, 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 Allahumma ajirni minan nar. Unauleta uradi mara ngapi tumesema? Mara 7. Kisha unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bado mkao umekaa ule ule. Kama utakuwa ulitoa salamu umekaa mkao huu sawa. Kama utakuwa ulikuwa kwa sababu kuna watu wengine Mwenyezi Mungu kutokana na miili yetu na afya zetu, kuna mwingine hawezi kukaa mkao ule sawa. Na Uislamu ad-dinu yusru la usru, sawa. Kwa hiyo unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo uradi huu nimeusema mara ngapi? Mara 10. Nimeusema mara ngapi? Mara 10. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyotakiwa. Nadhani watakuwa wamenielewa vizuri. Tumeelewana vizuri? Ina maana ukisoma uradi huu mara 10 unafutiwa madhambi 10, unapandishwa daraja 10, unaandikiwa thawabu 10, na kutwa nzima siku ile unakuwa katika hirs minashaitan, unalindwa kutokana na shaitan. Tumeelewana vizuri? Mmenielewa vizuri? Haya. Sasa kuna wale ambao wakishatoa salamu alfajiri, salamu alaikum wa rahmatullah, na maghrib, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, anageuka upande huu anampa mkono mtu, anageuka upande huu hapana. Sharti Mtume amesema, mnakumbuka ile hadithi Mtume amesema kabla an yatakallama, kabla hajaongea mkaushie mtu upate thawabu, sawa? Na midhali mmeshanisikia namna hii, ukimwona mtu unampa mkono namna hii amekukazia buti, usimlaumu. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Haya, inshallah. Kwa sababu tunakatazwa kuswali mabega wazi, na ndio maana hata wakati tunapokwenda haji ama umra, ikifika muda wa swala unatakiwa ufanye nini? Ihramu ufanye nini? Mahujaji wengi mnavyowaona pale, sio kila anayekwenda hija anakuwa anajua. Wengine yani ni watupu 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 watupu, yani waelewi kitu, hawaelewi. Sawa? Sio kila mtu anaishi Dar es Salaam mjanja, na sio kila mtu anaishi Kariakoo anayejua Kariakoo, hawajui. Unajua kuna watu wanaishi Kariakoo, ukimuuliza kuna mtaa wa Kariakoo haujui. Hiyo mnajua mjui? Eti mtaa wa Kariakoo unaujua? Nakuuliza wewe, unaujua? Eh? Unaujua mtaa wa Chura? Nakuuliza Kariakoo. Kariakoo ipo yani Chura ipo ndani ya Kariakoo, lakini mtaa wa Kariakoo unaanzia wapi na unaishia wapi? Hujui. Sasa mtaa wa Kariakoo unaanzia Lumumba, unavuka Ukami, unavuka Livingstone, unavuka mtaa wa Bwimbwi, sawa, unavuka mtaa wa Sikukuu, sawa. Ukishavuka Sikukuu afu unavuka mtaa wa Swahili, unavuka Sukuma, alafu Swahili, alafu unavuka unakwenda unavuka Msimbazi, Ukishavuka Msimbazi unakwenda pale Min. Upo sahihi, hamna tatizo, kwa sababu baadhi ya watu wema wameongeza salimin, hakuna ugomvi wala matatizo wala maswali. Na ukikuta msikitini wanasema Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni min, usije ukasema watu msikitini wanapiga piga kelele, hayakuhusu, utadundwa. Alafu utasema nilikuwa nasimamia sunna, sunna, unadundwa. Na mtu mmoja alileta ukorofi msikiti mmoja, alikwenda akauliza, jamani, maulidi, kwa nini maulidi? Msikiti mmoja pale, msikiti wa Kondoa kwa Sheikh Mkuranga pale, mimi nimekulia pale, nasoma Haramaini mwaka 80, 81, 82, 83. Nakaa pale kwa mzee, kwa Sheikh Muhammad Ali Litutumwike rahimahullah, mtaa wa Kondoa, nyumba namba 25. Basi alikwenda akauliza pale. Sasa pale kwa Sheikh Mkuranga panasoma maulidi kila mwaka. Hivi sasa naona hawasomi. Basi akauliza, jamani, Sheikh mmoja hivi sitaki kumtaja, bado yupo hai, kwa nini mnasoma maulidi hapo? Haya mambo hajathibiti haya. Basi mmoja katika watu akasema, jamani, ndio wale wale tulioambiwa. Jamaa ameondoka bila viatu. Wamemfuata na viatu vyake, shehe, viatu hivi, huyo kakimbia, amekwenda kuvalia viatu Mwembe Chai pale. Huyo akasepa. Ya nini? Swali, ondoka. Unaona misikiti mingine haifai, swali chumbani kwako na mkeo, basi yaishe, unabakia salama. Tumeelewana Waislamu? Sasa hizi nyiradi Allahumma ajirni minan nar zipo hata Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, sawa, katika hichi kitabu chake Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, huyo ambaye anasemekana kwamba anakataza nyiradi, uongo, kitabu chake hiki hapa ameeleza nyiradi zote, Allahumma ajirni minan nar zote, na kumswalia Mtume ameeleza Sheikh Muhammad Abdul Wahhab kitabu chake Adabul Mashi amesema wa yusannu salatu ala nabi, ni sunna kumswalia Mtume, hichi kitabu chake. Akasema wa yataakadu taakudan kathira, imesisitizwa sana kumswalia Mtume inda dhikri, anapotajwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyo ni Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah. Kwa hiyo ukikuta msikitini wana nyiradi zao, hasa maghribi ama alfajiri, wewe leta nyiradi zako kimya kimya, sawa? Ukimaliza ondoka, usilete tabu. Umekuta msikitini, msikiti wanaomba dua, alafu unakuwa unawashangaa, hao vipi hao wanaomba dua? Wewe hutaki kuomba dua, basi ondoka, sawa, bakie salama. Msikiti wanakunuti, Allahumma idina fi man hadait wa afina fi man afait. Kuna wengine katika misikiti mingine akikuta wanakunuti, yeye kwa sababu ya kunuti kwake haijathibiti, Allahumma idina fi man hadait, yeye anabakia hivi. Kuna mwingine nimekuta ndani ya swala yuko namna hii. Sasa umefuata nini msikitini? Si matatizo haya? Umenielewa? Sawa. Unaweza ukapigwa. Kuna msikiti mmoja mkoa mmoja, sitaki kuutaja, hapa mbele ulikuwa umeandikwa ya Allah, pale pameandikwa ya Muhammad. Akauliza, hii ya Allah sawa, munada ni Allah, ya Muhammad ina maana gani hivi? Wanakamati wale wale sema, jamani, anatuletea tabu, ashughulikiwe, amedundwa. Tumeelewana vizuri? Sawa. Tafuta sunna pahala pako wewe, usilete fujo mpaka hata vyombo vya usalama vikaingia katikati katika majukumu ambayo ni ujinga wetu sisi wenyewe. Sawa, si wewe hutaki kunuti, subiri wamalize kuswali, uswali kivyako vyako, sawa. Je, mtu akiswali na kunuti swala imesihi haijasihi? Imesihi. Na wale wanaoswali bila kunuti swala imesihi haijasihi? Tabu ya nini Waislamu? Eh? Tuache oya oya katika dini. Tumeelewana? Tuache oya oya, tuache na ushabiki wa Maniu au Simba au Yanga. Sawa? Sawa. Hatuchezi tutacheza tu na pahala pake, sio msikitini. Sawa? Hatuchezi tutacheza, hatuchezi tutacheza. Mwisho mnacheza mpaka mtu anabebezwa na mama, hachezeni wanangu, ndio mnacheza. Tumeelewana vizuri? Tuache jamani ushabiki kwenye dini, tusimame na Allah na Rasulullah. We unaona kwako hili halijathibiti, please times please, acha vurugu. Sawa? Acha vurugu, tulia. Sisi tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Mmenielewa? Mmenielewa vizuri?
Sawa, ili tuwe na amani misikitini, tusio kama vile watu wa barabarani. Maanake mkifanya vurugu zimezidi, watu wa usalama wataingia, na wakiingia wale hawavui viatu. Wanafanya nini? Wanaingia na viatu kwanza, wanawadunda kwanza. Mnadundwa, mnatiwa adabu. Haramu hii, kwa nini mnaingia? Nyinyi si Waislamu. Hapana, lazima watie adabu. Mnaikosea adabu serikali, kwa sababu serikali inataka amani. Sasa ni nyumba ya ibada, tuwe na amani. Tumeelewana vizuri? Sijui mmenielewa? Sawa, tuwe na nidhamu. Umekwenda msikiti ambao wanaomba dua, sawa, wanaomba dua, na wewe unaomba dua, omba dua. Huwezi jiombee mwenyewe, sawa. Mimi sina shida zangu hapa. Imamu sana anasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sawa, mimi nadaiwa kodi ya nyumba, ile dua nitaitikia? Mungu, nadaiwa kodi ya nyumba, sami yangu kulipa umeme safari hii. Hivi ninasubiriwa kwa ya Rabbi, hapa nina buku mbili tu hapa. Sawa, unaomba hivyo ili tubakie na amani. Mmenielewa ndugu zangu Waislamu? Aya, sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta.